Ni jijini Dar es Salaam na hapa ni katika ofisi za watu wa madini ambapo tumekuja kukutana na mwenyekiti wa TAMIDA. Huyu ni mwenyekiti wa chama cha wauzaji kwa maana wafanyabiashara wauzaji ambao wanadili na masuala ya madini ya aina mbalimbali, Mr. Othman. Kwa tumekuja ofisini kwake kuzungumza naye na kubwa zaidi kidogo atatupitisha kutaka kujua Othman ni nani, kwa maana alikotokea, lakini pia yeye ni mwenyekiti, atatuambia chama chake, shughuli ambazo zinafanyika ndani ya chama chake, lakini pia kuna umuhimu gani wa kuwa na chama kama hicho, lakini pia atasema wanachama wenyewe au Watanzania au watu kwenye sekta ya madini kuna umuhimu gani wa kujiunga kwenye chama hiki cha TAMIDA. Lakini kwanza atakwenda kujitambulisha na atasema kwamba yeye safari yake imetokea wapi kwa historia kidogo, ni vema tukamfahamu. Karibu.
Naitwa Osman Abdul Sattar Paria, ni mwenyekiti wa TAMIDA, wauzaji wanunuzi madini Tanzania, na mkurugenzi wa Gem Tanzanite na vile vile mkurugenzi wa Subgold Limited. Gem Tanzanite ni duka au biashara ya ongezaji thamani madini yenye thamani, bidhaa za Tanzanite, bidani, pete za dhahabu, za silver. Na Subgold ni wekezaji wa ununuzi wa dhahabu na safirishaji, na hivi sasa kwa kushirikiana na Subgold tumeanzisha refinery Kahama. Ndio hizo kampuni mbili, na TAMIDA ni chama ambaye inasimamia zaidi ni madealers, wawekezaji. Ndio hiyo ofisi leo tupo hapa katika soko la kimataifa la madini Dar es Salaam, NHC House Samora. Tunaanzisha soko la Afrika la madini Tanzania. Ni kitu cha muhimu sana kwa sababu tunazo tayari masoko la madini Tanzania zaidi ya 40, na ile la Afrika itajumuisha Afrika nzima na Wanaafrika wote waje kufanya trading, kununua, kuuza madini zinazochimbwa ndani ya Afrika. Na hususan sisi TAMIDA tulitaka kubase zaidi katika ongezaji thamani. Ongezaji thamani, kama ulisikia awali kwamba tunazo refineries na tushaanza kuchakataji wa dhahabu ndani ya nchi. Na hizo uchakataji wa dhahabu ndani ya nchi, refineries zilizokuwepo ni tano: Mwanza, Geita, Dodoma, Kahama na Dar es Salaam, na zinafanya kazi. Na sasa baada ya kuanzisha au kabla hii soko la Afrika, tunahitaji sana Watanzania kuwa na kipaji ya kuongeza thamani madini kama hizo yenye bidhaa ndani ya Afrika. Kwa hivyo na itakuwa nchi ya Tanzania peke yake ndani ya Afrika kuanzisha hili soko na ongezaji thamani, na watu wa sio Afrika, duniani waje kununua bidhaa bora ambaye zinatengenezwa, zinasafishwa, zinachakatwa ndani ya nchi yetu Tanzania. Hiyo ndio sisi wajibu wetu kushirikiana na ndugu yetu John Bina kwa kuja hili wazo la Afrika. Ni wazo kubwa sana, na tulishawahi kukaa mara nyingi sana miaka ya nyuma na kujadiliana ongezaji thamani. Hatimaye hiyo uzinduzi ilifika na tukashirikiana wote. Kwa hivyo tuko pamoja na hili kazi tunataka tuifanye kwa ushirikiano na pamoja. Itakuwa wazo kubwa, tija na uzoefu pia, kwa sababu soko la Afrika ni kitu kikubwa sana, manake kuleta ushirikiano pia nchi zetu za Afrika pamoja na nchi za jirani za Afrika, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuneemesha madini nyingi sana, madini yenye thamani, madini ya mikakati. Kwa hivyo inawezekana tukapata ushirikiano kubwa na Afrika ikawa kwenye maendeleo ya madini ikaongoza. Na sisi Afrika, Tanzania ina madini mengi sana.
Kuzingatia kwa madini za thamani, za mikakati na vinginevyo. Kwa hivyo naona Afrika itakuwa bora zaidi kwa nchi ambaye zimeendelea huku nje isiyokuwa za Afrika. Sisi pia tutakuwa mojawapo Tanzania kwenye uendelevu kwenye sekta ya madini. Namshukuru sana rais wetu mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka ukaribu sana na sekta ya madini na kuzungumza nje ya nchi pia wawekezaji wakubwa katika madini aina zote, na mapambano tumeona amepambana waziri wetu Mheshimiwa Anthony Mavunde, naye anahangaika kutafuta miradi tofauti tofauti katika sekta ya madini, utafiti, ameleta mambo mapya mengi sana, teknolojia. Kwa hivyo mpaka sasa hivi tuko vizuri, ila kwenye ongezaji thamani bado nitaomba kwa vijana wetu, mfano kama chukua Tanzania Gemological Center TGC iliyokuwepo Arusha, sasa hivi vijana wanafanya kazi, wanaingia kwenye maonyesho, wamebobea na zaidi. Kwa hivyo ushirikiano wa serikali upande wa sekta ya madini iko vizuri sana, lakini katika sekta zingine za kodi za biashara na nini ziwe kiurafiki na Watanzania, ili Watanzania waweze kuinuka, waweze kufanya biashara, makodi zipunguzwe, ziweke sera rafiki kwa ajili ya Watanzania, kwa sababu wageni wanaokuja na tunawakaribisha, na wazawa pia Watanzania wawe mbele katika kuwakaribisha wageni, ila wapate ujuzi zaidi na wao ndio wawe waendelevu ya hiyo biashara. Kama nilivyosema, kwanza kabisa sera za kodi ziwe rafiki kwa vijana wa Tanzania, na wale vijana ambaye wamehitimu chuo kikuu na waje kwenye sekta ya madini, wajue madini ni kitu gani, geology, gemology, ongezaji thamani katika sekta ya madini. Mimi nitaiomba kwa mabenki ambaye kila siku unaona kwenye vyombo vya habari kwamba wamefadhili hivi, wametoa mchango wao. Kwa hivyo bado katika sekta ya madini benki kweli wanasaidia sana wachimbaji wadogo wadogo kwa wekeza, kwa ongezaji kwenye uchimbaji, lakini nitaomba kwa mabenki makubwa makubwa waliokuwepo wasaidie vijana ambaye wanahitimu ongezaji thamani, manake ubobezi katika ongezaji thamani madini, kutengenezaji bidhaa, wafungue viwanda vidogo vidogo ndani ya nchi, mikoa tofauti tofauti, manake hawa vijana wanaotoka kwenye chuo mfano TGC, sawa, au tutaanzisha chuo chingine hapa Dar es Salaam au Zanzibar, wakishajifunza hilo kazi wawe wa 8 10 wajumuike pamoja na mabenki wasaidie wafadhili kuwafungulia viwanda ya kuongezaji thamani madini, ili wawe wanachukua oda ya masonara ya Watanzania watengenezee bidhaa zao na wawe wa supplier ya jumla. Nini namaanisha? Mfano kiwanda moja iwe Dar es Salaam, wawe supplier, wawe watengenezaji bidhaa mazuri kama tunaangalia huko nchi za nje, Dubai, India, Hong Kong, Thailand, kwa sababu wana ajira nyingi sana ongezaji thamani. Na hivyo hivyo sisi tukiwafadhili vizuri kupitia mabenki, leo wafungue Dar es Salaam, kesho wafungue Dodoma, baadaye wafungue Arusha. Kwa hivyo hivi itaongezeka ile kiwango cha viwanda na ajira zitapatikana na vijana wetu watakuwa wabobezi wakubwa sana kutengeneza. Hata sasa hivi ukiangalia kwenye utamaduni zetu wanatengeneza hizo kacha za nyuzi, wanatengeneza bangili, wanaweka tanzanite ambaye magonga au madini nyingine, mpaka bidhaa za mifupa wanatengenezaga. Na wengi sana watalii wakija, zile shanga nini, bendera za Tanzania, kama wewe umevaa hii shanga ya Tanzania imetengenezwa hapa kwetu.
Kwa hivyo ubobezi ipo, vijana wapo, nataka tutoe ushirikiano, na ushirikiano kubwa sana ni kuwapa ufadhili wa fedha. Manake tuandalie viwanda kila sehemu, kila mkoa. Basi mimi nakwambia Tanzania tutakuwa mbali.